Amani na salama, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Lakini maua yako mengi sana tena sana kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii, ili familia ya Mungu ama taifa la Mungu nayo iweze kupata habari njema. Lakini kongore sana kwa kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu. Na leo ninakuletea habari njema kutoka mjini Vatikani. Ni kwamba Baba Mtakatifu Francisco ametangaza majina ya makardinali wapya 21 watakaosimikwa rasmi Disemba 8 mwaka 2024 katika sherehe ya Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili. Kati ya makardinali wapya yumo Kardinali Angelo Acerbi mwenye umri wa miaka 99. Mama Kanisa anatambua na kuthamini mchango wake katika maisha na utume wa kanisa. Kutoka barani Afrika tunaye Askofu Mkuu Ignace Bessi Dogbo wa Jimbo Kuu la Abidjan, Pwani ya Pembe. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, niendelee kukukumbusha umuhimu wa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Uncle Tom Mpanji ndimi mpashanaji wako. Ni kwamba Baba Mtakatifu Francisco anasema lengo la kuwa na wawakilishi kutoka sehemu mbalimbali za dunia kwenye baraza la makardinali ni kuweza kushuhudia kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume, kuendeleza umoja wa kanisa huku wakiwa wameungana na alifa wa Mtakatifu Petro pamoja na makanisa mahalia. Makardinali wapya kutoka sehemu mbalimbali za dunia wanaitwa na kutumwa kutangaza na kushuhudia huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanabainisha kwamba kusudi uaskofu uwe na umoja usiogawanyika, Kristo Yesu alimweka Mtakatifu Petro juu ya mitume wengine, na katika yeye akatia chanzo na msingi unaodumu na unaonekana wa umoja wa imani na ushirika wa kanisa. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema kwa nguvu ya Ukatoliki, yani Catholicitatis, huu kila sehemu uvipeleka vipaji vyake yenyewe kwa sehemu nyingine na kwa kanisa lote, hivi kwamba sehemu zote pamoja na kila moja pia hukithiri kwa kushirikiana zenyewe kwa zenyewe na kufanya juhudi ili kupata ukamilifu katika umoja. Mamlaka kuu ya kiti cha Mtakatifu Petro imepewa dhamana ya kusimamia ushirika wote wa mapendo, ulinda tofauti za haki zilizopo kwa kukazia ushirika katika mema na huduma makini kwa watu wa Mungu. Rejea Lumen Gentium 13. Urika wa maaskofu hauwezi kuwa na mamlaka usipounganika na Baba Mtakatifu aliye mwandamizi wa Petro mtakatifu wa mtakatifu na mtume, kwa nguvu ya wadhifa wake kama wakili wa Kristo na mchungaji wa kanisa lote. Ana mamlaka katika kanisa iliyo kamili ya juu kabisa na iwahusuyo wote, yani plenam supremam et universalem potestatem, ambayo anaweza kuyatimiza kwa uhuru. Urika wa maskofu ni urithi wa urika wa mitume katika kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Rejea Lumen Gentium 22 hadi 27. Baba Mtakatifu Francisco Dominika ya Oktoba 6, 2024 ametangaza majina ya makardinali wapya 21 watakaosimikwa rasmi tarehe 8 Disemba mwaka 2024 katika maadhimisho ya sherehe ya Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili. Kati ya makardinali wapya yupo Kardinali Angelo Acerbi mwenye umri wa miaka 99. Mama Kanisa anatambua na kuthamini mchango wake katika maisha ya utume wa kanisa. Yumo pia Askofu Mykola Bychok CSSR wa jimbo la Saint Peter na Paul huko Melbourne nchini Ukraine. Yeye ana umri wa miaka 44. Kutoka barani Afrika tunaye Askofu Mkuu Ignace Bessi Dogbo wa jimbo kuu la Abidjan, pwani ya Pembe, pamoja na Askofu Mkuu Jean Paulo Vesco OP jimbo kuu la Alger, Algeria. Kardinali mteule Acerbi mwenye umri wa miaka 99. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, hiyo ndio habari njema ambayo imetufikia muda huu. Tuna kardinali aliyeteuliwa mteule Angelo mwenye umri wa miaka 99, lakini pia tuna kardinali mteule mwenye umri wa miaka 44. Huyo ni kardinali, ni Askofu Mykola Bychok CSSR wa jimbo la Saint Peter na Paul huko Melbourne nchini Ukraine. Yeye ana miaka 44. Kwa hiyo tuna kardinali aliyeteuliwa, kardinali mteule wa miaka 99, lakini tuna kardinali mteule wa miaka 44, bado kijana kabisa. Hii ni baraka ya pekee na wanafamilia ya Mungu tunapaswa kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa kwa baraka hii na zawadi hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Lakini pia tukiangazia katika orodha ya makardinali wateule kuna mapadre wawili ambao wameteuliwa kuwa makardinali, lakini pia kuna monsinyo. Na mpendwa mtazamaji, hii ni habari njema kutoka mjini Vatican. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Lakini pia ni vema na haki kabisa kulike na kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii. Utakuwa umetenda utume huu wa upashanaji habari kindakindaki, yani bila kujibakiza. Saluti sana ama maua yako mengi sana kwa kudondosha ama kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii. Na orodha rasmi ya makardinali wateule ni kama ifuatavyo: Askofu Mkuu Angelo Acerbi, balozi mstaafu wa Vatikani. 2. Askofu Mkuu Carlos Gustavo Castillo Mattasoglio wa jimbo kuu la Lima, Peru. Namba 3, Askofu Mkuu Vicente Bokalic Calic Igriki CM wa jimbo kuu la Santiago, Argentina. Namba 4, Askofu Mkuu Luis Gerardo Cabrera Herrera OFM wa jimbo kuu la Guayaquil, Ecuador. Namba 5, Askofu Mkuu Fernando Natalio Chomali Garibu wa jimbo kuu la Santiago de Chile. Namba 6, Askofu Mkuu Tarcisio Isao Kikuchi SVD wa jimbo kuu la Tokyo, Japani. Namba 7, Askofu Mkuu Pablo Virgilio Siongco David wa jimbo kuu la Caloocan, Ufilipini. Namba 8, Askofu Mkuu Ladislavu Niemeti SVD wa jimbo kuu la Beograd Smederevo, Serbia. Namba 9, Askofu Mkuu Jaime Spengler OFM wa jimbo kuu la Porto Alegre, Brazil. Namba 10, Askofu Mkuu Ignace Bessi Dogbo wa jimbo kuu la Abidjan, Pwani ya Pembe. Namba 11, Askofu Mkuu Jean Paul Vesco OP jimbo kuu la Alger, Algeria. Makardinali ni washauri wakuu wa alifa wa Mtakatifu Petro. Namba 12, Askofu Pascalis Bruno Syukur OFM wa jimbo la Bogor, Indonesia. Namba 13, Askofu Mkuu Dominique Joseph Mathieu FM Konvi wa jimbo kuu la Tehran Isfahan, Iran. Namba 14, Askofu Mkuu Roberto Repole wa jimbo kuu la Torino, Italia. Namba 15, Askofu Msaidizi Baldassare Reina, jimbo kuu la Roma, makamu askofu jimbo kuu la Roma. Namba 16, Askofu Mkuu Francis Leo wa jimbo Katoliki la Toronto, Canada. Namba 17, Askofu Mkuu Mwandamizi Rolandas Makrickas, kiongozi mkuu Kanisa Kuu la Bikira Maria Mkuu, jimbo kuu la Roma. Nambari 18, Askofu Mykola Bychok CSSR wa jimbo la Saint Peter na Paul wa Melbourne nchini Ukraine. Namba 19, Padre Timothy Peter Joseph Radcliffe OP mwanataalimungu. Namba 20, Padre Fabio Baggio CS, katibu mkuu msaidizi idara ya wahamiaji na wakimbizi, Baraza la Kipapa la Maendeleo Endelevu ya Binadamu. Na nambari 21, kardinali wa 21 walioteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco Dominika ya jana Oktoba 6 ni Monsinyo George Jacobo Kovacat, afisa mwandamizi sekretarieti kuu ya Vatican na mratibu wa hija za kitume za Baba Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji, naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kudondosha komenti yako kupitia Upashanaji Media, kifupi U Media. Sina la ziada, asante, bye bye.